Yes, mtazamaji wa IAA TV, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia tangu kulipoanza kufanyika maonyesho haya ya 8 8 tarehe 1 na tamati yake itakuwa tarehe 8. Leo katika banda la Chuo cha Uhasibu Arusha tumepata nafasi ya kutembelewa na mkuu wa chuo ambaye ni Profesa Eliamani Sedoyeka, na tuko naye hapa, tutakwenda kumsikia mawili matatu kuhusiana na maonyesho haya. Prof, habari yako na karibu sana kwenye banda la Chuo cha Uhasibu Arusha.
Habari nzuri na asante sana. Naomba nichukue nafasi hii vilevile kuwakaribisha wote wana Arusha na wote ambao wako maeneo ya karibu waweze kufika kujionea mambo mengi ambayo tumewaandalia.
Mambo ni mengi, lakini utofauti pengine wa maonesho yaliyopita na haya sasa hivi ndani ya banda la Chuo cha Uhasibu Arusha ni yapi hasa?
Kwanza kuna kozi mpya nyingi. Sasa hivi kwa mfano kozi za degree tuna kozi zimeshafika 26 na kuna kozi mpya zitaongezwa kabla ya mwezi wa 10, na kozi za masters na zenyewe kuna kozi kama 4 au 5 zitaongezwa kabla ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wafike waweze kujionea, wafanye mazungumzo, wajue ni kozi gani mpya na hizi zilizoko, mtu aweze kuchagua, kwa sababu akiwepo hapa atapata ushauri wa kitaalamu ya kwa nini asome kozi gani na atakaposoma hiyo kozi nini maana yake huko mbele kwake yeye na kwa jamii. Lakini tuna mafunzo mazuri sana ambayo yanaendelea sasa hivi kama tunavyoongea, na hapa bandani yatakuwepo kuanzia saa 11 ambapo tunafundisha wajasiriamali juu ya jinsi gani kutumia vyombo vya kidijitali kujitangaza. Kwa hiyo wenyewe wajue kwanza kuendesha shughuli zao kidijitali, lakini vile vile kuingia katika soko kidijitali.
Prof, kumekuwa na maendeleo makubwa ambayo yamefanyika hivi karibuni hususan katika eneo la maboresho ya miundombinu lakini pia ujenzi wa majengo mapya. Tunaingia mwaka mpya wa masomo, tutarajie ongezeko la idadi ya wanafunzi ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha?
Ndio, ni kweli. Kwanza naomba tu niseme kwamba kwa wale ambao wako Arusha wakipita wanaona hostel zinatokeza kwa barabarani, sasa hivi zimeshakamilika, nusu zishafungwa vitanda, tunamalizia kufunga vitanda zilizobakia. Kwa hiyo kwa wazazi ambao wana watoto wao wako mbali na Arusha, wao wana uhakika kabisa kwamba sehemu za kulala zipo ndani ya chuo mpya nzuri na salama. Lakini tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika TEHAMA, zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka huu uliopita, na tunategemea kufanya uwekezaji mwingine mkubwa zaidi ya bilioni 4 katika mwaka huu wa fedha ulioanza, ambapo tunageuza madarasa yetu yote kuwa smart classes na campus zetu kuwa smart campuses. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshanunua seti zaidi ya 40, kwa maana madarasa zaidi ya 40 yatakuwa sasa yana badala ya kutumia projector patakuwa na screens ambazo mwalimu anaweza akaandika pale moja kwa moja au akatumia kufanya kupeleka slides au pakawa na ubao, vyovyote ambavyo mwalimu anaweza akafanya. Lakini kwa wale ambao sasa ni wanafunzi wa masters ambao ni wa blended, sasa hivi madarasa yetu yamekwenda kuwa ya kisasa sana. Kwa hiyo kwa popote alipo, kwa yule ambaye yuko karibu na campus atakuwa anakwenda darasani campus, lakini kwa yule ambaye yuko mbali na campus anaweza akajiunga darasa kupitia simu, tablet au laptop yake. Au kwa zile campus za mbali ambazo hazifundishi masters, lakini campus zetu, kwa mfano campus ya Songea, campus ya Babati, wanafunzi watakuwa na uwezo wa kwenda campus ili waingie darasani, lakini wakiingia darasani watakuwa wameunganishwa na Arusha au Dar es Salaam.
Nikushukuru sana.
Asante sana wote, karibuni sana.
Mtazamaji, tumemalizana hivyo na Profesa Eliamani Sedoyeka na tukukaribishe katika banda letu kwa ajili ya kushuhudia mambo mengi mazuri, bila kusahau bunifu na teknolojia mbalimbali ambazo zinafanywa na wanafunzi, na hawa wanafunzi tunawazalisha pale pale chini ya kiatamizi chetu. Kwa pamoja huwa tunasema IAA ni next level.